Imekuwa influence kubwa sana kwenye kiwanda cha burudani East Africa, lakini back in the days nyuma kidogo hapo kuna maneno ambayo yalitokea na ilikuwa ni kama mtafaruku kati ya Willy Paul, migogoro au mgogoro, mpishano, mvutano, kutokuwa sawa, so conflict.
Ngoja ngoja. Mtafaruku ni nini? Bishano. Oh, Okay.
Ilikuwa ni Diamond Platnumz pamoja na Willy Paul.
Eh,
Kitu gani unatamani wasanii wa Kenya watoe respect au wakifanye kwa wasanii wa Tanzania na industry nzima, kwa sababu ni industry ambayo imewatangulia hivyo? Swala la kwanza. Swala la pili ni kwamba okay,
ngoja, acha nijibu ya kwanza. Umesema umeuliza nini hapo?
nimekwambia kwamba industry ya Tanzania imetangulia East Africa kuanzia showbiz, muziki, lakini pia film and stuff.
Ndio.
Kitu gani unatamani wasanii wa Kenya, kwa sababu kuna some disrespect kama walifanya kwa msanii wa Tanzania, lakini pia industry nzima wakifanye kwa ajili ya ku pay respect kwa ajili ya wasanii wa TZ, lakini pia industry nzima ya burudani Bongo?
Yeah. Me I think ukiangalia hakuna disrespect. Disrespect iko, I mean, hizo vitu za Willy Paul mimi siingilii hizo masiasa. Sijui kitu yenye ilikuwa happen hapo hiyo siku sikuwa bro. Lakini hakuna disrespect. Hakuna wakati nimefeel ati kumekuwa na ukosefu wa heshima, because ukiangalia jinsi Wakenya wanasikiza mziki wao, ukisikia YouTube number 1 mpaka sijui 7 ni mziki wa Tanzania. Hiyo ni heshima. Hiyo ni heshima. Tunawapatia heshima kwa venye tuna spend pesa zetu. Diamond amekuja, tumenunua tikiti kuona Diamond. Hiyo ni heshima, si ndio? Kwa hivyo tuache hizi mbwembwe za kando zisifanye tukose kuona the bigger goal. The bigger goal ni Wakenya wanapenda mziki ya Tanzania na Watanzania wamenisupport. East Africa. Moja.
Sawa. Wasanii wa Kenya wengi, lakini wanaopewa support TZ ni wachache. Wasanii wa TZ wengi wanapewa support kubwa Kenya. Wewe kama msanii wa Kenya personally, hiyo naweza kusema kwamba hiyo balance haikuumi kuona kwamba mbona kama sisi tunajitoa sana kwenye game yenu, alafu nyie kuna namna kama hamrudishi zile fadhila vilivyo kwetu?
Mi sijui unaishi wapi, lakini wasanii wengi sana wa Kenya wanapendwa Tanzania. Mi nikikuja kwa club za Tanzania, Arusha, nasikia ngoma za Kenya zinapigwa hapo mbaya sana. Hakuna siku nishai kuja kwa club ya Tanzania nikakosa kusikia set ya ngoma za Kenya. Kwa hivyo kitu ambacho nazungumzia mi kwangu ni siasa tu. Na hakika, lakini time and chance happens to every man. Wakati huu huenda ikaonekana ni kama Tanzania iko juu. Wakati mwingine pia mambo yanageuka, Kenya inakuwa iko juu, na hiyo ni wave ya life. Lakini hatuwezi kaa tunyamaze tusemee Watanzania hawajajikakamua zaidi ya Wakenya. You guys are super super hard working. Showbiz ya Tanzania ni amazing na tumelearn vitu nyingi as Kenyans kuwa watch. Sisi ni mafans wenu. Ni respect bro, na inafanya na feel poa. Wewe angalia number 1 mpaka 7 ni Tanzania kwa YouTube. Hiyo ni love, hiyo ni respect. Hiyo si tumewashinda, hapana. Jinsi hata Diamond anafanya mziki ndio ashinde wasanii wa Kenya. Anafanya mziki juu anapenda mziki. Hiyo si mentality tunafaa kuwa nayo wakati huu.
Tunaona wasanii wanafanya investment. Diamond kila siku anafanya investment. Wewe umefikiria kufanya invest?
Niko na investments, niwaambie.
Ehe.
Okay, sawa. So Kenya mimi nina the biggest festival.
Okay.
Festival yangu inaitwa Soulfest. Soulfest ni festival inaoniwa na Sauti Sol. Last year tulikuwa na 20,000 people na ndio the biggest ticket selling festival. Pia mimi nina platform ya kuuza tikiti
Tikiti.
za shows. So inaitwa Hustle Sasa. Hustle Sasa pia ni the biggest ticket selling company in East Africa.
Ya online au?
Inauza online.
Okay.
So kama unafanya festival, eh? Yeah. Na Actually, tour yangu Tanzania, if you want to buy tickets for my tour, zitakuwa kwenye Hustle Sasa. Ni platform ya ticket selling platform.
Okay.
Last year tuliprocess $4.3 million in ticket sales.
Wow. Wow. Safi, hongera sana.
Asante.
Ushafikiria ni mkoa gani ambao Watanzania unaanza tour yako, Profesa?
Nitaanza na Arusha. Juu ni hapo tu. Nitaenda mguu.
Why Arusha?
Naanza na? Yes. Naanza na Arusha alafu niende Dar, alafu niende Mwanza.
Okay.
Haya.
Safi.
Sikuwa nimemaliza lakini niendelee.
Endelea kuhusu investment.
Endelea tu.
Oh, okay, Sauti Sol tuko na kitu ambacho kinaitwa Soul Kids. Na Soul Kids ni content platform ya children's content, ya content ya watoto. Wakati huu tuna vitabu tofauti ambavyo ndio the best selling children's content books kwa bookshops za Nairobi sahi and Kenya at large. So ni children's books.
So far umenitajia vitu mbili lakini unahitaji Sauti Sol. Mfano hiyo event, hiyo event ambayo umetaja, umesema Sauti Sol.
Yeah.
Ambazo huko wewe kama wewe ambao umepata hela kwenye Sauti Sol au muziki wako, night club.
Mi na night club. Niko na club inaitwa Manhattan, iko Nairobi, eh?
Uko na own mwenyewe? You own yourself.
Yes, niko na club Nairobi inaitwa Manhattan.
Wow. Wow.
Na sahi niko na eh?
Okay.
What? Oh. Shut up. Niko na night club. Niko na a new project naanza ya data. Siwezi ongelesha, siwezi ongea about hiyo sahi. Lakini the nightclub ndio my new business venture since nimalize na Sauti Sol, which has only been 1 year, 2 years. So business ventures zangu zote zimekuwa na the bigger conglomerate, Sauti Sol.
So kwa kifupi, hata kama utatupa figure halisi, net worth ya kwako,
Sijakuwa nikihesabu mabilioni kadhaa.
yeah. Club yako ina uwezo wa kubeba watu wangapi?
Lakini
Inafanya kazi siku ngapi?
club yangu inaweza beba watu 500, inafanya kazi every day, Monday to Monday. Nimehost wasanii wengi sana wakija Nairobi wanakuja club yangu.
Wow.
Noma sana.
Safi.
Sisi tukiwa Tanzania tunapiga stories za Kenya kama our neighbors, kama washikaji zetu. Wewe ukiwa Kenya unasikia story gani za Tanzania?
Nasikianga huyu msee anapigana na huyu msee walipigana. What? Nasikia tu vitu noma noma. Actually Tanzania nasikia Simba na Yanga. Mi mwenyewe mi shabiki wa Yanga.
Sure.
Mazee. Niliambiwa Yanga ndio ya wananchi na mimi nakufa na wananchi. Lakini nasikia good things about Tanzania. Nasikia mambo ya development. Nasikia Swahili culture. Nasikiza Masingeli. Nasikiza rumba za kitambo za Mbaraka Mwinshehe. Nasikia vitu poa.